Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Double Sam iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Samueli alitoa macho kwa mshtuko mara baada ya kukutwa na bidada Angelina wakiwa jikoni na dada wa kazi Regina. Alikuwa amemshika ili kusudi amtoe afuate chai yake ya maziwa na mkate, lakini bidada huyo alikuwa anamzuia. Akajisogeza sogeza kwa kijana huyo kusudi ajenge naye mazoea. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya leo, sehemu ya nne. Samueli alitoa macho kwa mshtuko mara baada ya kukutwa na bidada Angelina wakiwa jikoni na dada wa kazi Regina. Alikuwa amemshika ili kusudi amtoe afuate chai yake ya maziwa na mkate, lakini bidada huyo alikuwa anamzuia. Akajisogeza sogeza kwa kijana huyo kusudi ajenge naye mazoea. Mbona mnanitolea macho nyinyi? Nimeshawapiga picha, lazima mama zione hizi hapa. Mnashindwa kufanya ujinga wenu chumbani, mnakuja kufanya jikoni. Na wewe Samuel kuja juzi juzi tu hapa kufanya kazi, umeshaanza tabia zako za ajabu ajabu. Basi ngoja nikuonyeshe kwamba hapa kwetu hatupendagi kabisa ujinga ujinga. Angelina alikuwa anazungumza vile tu kwa msisitizo, na huku Samuel alikuwa anajikuna kichwa. Kijana wa watu alikuwa anatafuta nafasi ya kujitetea mara baada ya kuishiwa kwamba alikuwa anafanya hilo jambo ambalo wala halikuwa amefanya. Lakini hatukuwa tunafanya kitu chochote kile. Mimi nilikuwa nataka kuchukua chai yangu tu. Angel, tafadhali sana naomba usimwambie mama. Hizo picha naomba uzifute tu. Alafu hiyo tabia ya kumuita mamangu ni mama, ungejua nisivyoipenda hiyo tabia yako, usingeendelea kabisa kuita jina kama hilo. Huyu ni mama yangu mimi tu na sio mama yako wewe. Muite bosi, unanikera kweli wewe. Yaani hii picha na waahidi kabisa kwamba lazima ifike kwa mama aone na kisha wafundishe adabu. Mimi naondoka, endeleeni kufanya ujinga wenu tu jikoni. Mahali ambapo panapikiwa chakula kumbe je mnafanya uchafu wenu, na usikute kumbe tunalishwa mauchafu tu kutokea huko jikoni. Unamaanisha kitu gani Angel? Mimi sio mtu wa hivyo kabisa, naomba uchunge mdomo wako tafadhali. Samueli alishikwa na hasira kutokana na kauli za bidada huyo ambazo zilikuwa ni kauli za kukera. Akamsogezea uso wake na huku alikuwa amebadilika, umekuwa ni mwekundu kwa hasira. Kwa mara ya kwanza kabisa Samueli alikuwa anaonyesha hasira zake tena mbele ya mtoto wa kike. Mara baada ya kumuona sasa alikuwa anavuka mipaka yake na kumwongelea vibaya, kana kwamba alikuwa kweli anafanya mambo ya ajabu jikoni na dada wa kazi kama ambavyo yeye alikuwa anasema. Kwa sasa unanitisha mimi nyumbani kwetu, si ndio? Unanijia juu mimi nyumbani kwetu, unanijua vizuri mimi. Mimi naitwa Angelina. Wewe hapa ni mfanyakazi tu, umekuja kufanya kazi na kupewa pesa basi. Fuata kilichokuleta na sio ujinga ujinga mwingine, sawa? Ndio nishasema hivyo. Pumbavu. Bidada Angelina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsogezea Samuel uso karibu kabisa, na huku alikuwa anamuonya na kisha akamsonya na kuondoka taratibu kwa mwendo wa madaha na kwa ujeuri mkubwa akiwa anamwacha Samuel alikuwa amesimama tu kama sanamu. Alikuwa anamtazama msichana huyo. Regina naye alikuwa ameshikilia tu vyombo, alikuwa anazugazuga tu, alikuwa anaosha, na huku alikuwa anatazama tukio hilo kwa uoga. Samuel alishusha pumzi na kutikisa kichwa chake na huku alikuwa anasikitika tu. Sam. Regina alimuita vile Sam kwa kunong'ona. Niambie. Samueli alimgeukia Regina na huku alikuwa anamkazia uso. Acha hiyo hapo, chukua unywe. Achana na yule. Kisa uzazi wake ana pesa sana, basi anajiona yeye ni wa maana sana kuliko watu wengine. Kwangu mimi binafsi nimeshamzoea tayari. Sawa, nashukuru sana kwa chai. Alimjibu vile tu bidada huyo na kisha kuondoka zake taratibu jikoni humo bila hata kuijali chai ile tena. Akarudi nje kuendelea tu na majukumu yake mengine. Yaani lile lienjo nimelimind sana mimi, limeniharibia mwenyewe lile. Nilishaweka mtego wangu kwa Samu vizuri tu, anasi limekuja huko na umbea umbea wake. Limeniharibia kabisa misheni yangu. Lakini siwezi kabisa kuchoka.
Lazima Samu atanasa tu kwenye mtego wangu. Na vile ambavyo nampenda huyu kaka, yani mpaka najihisi naumwa. Regina alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe na huku alikuwa ananyonya kidole na kuchekacheka peke yake. Katika upande mwingine tena, kijana Samsoni alikuwa anatoka hotelini taratibu mpaka chini kwenye maegesho, yani paki ya magari. Akaingia ndani ya gari yake, alikuwa anatoka ndani ya hoteli hiyo na huku alikuwa anaendeshwa na dereva wake maalum. Tunaelekea wapi bosi? Unaweza kushuka, nataka kwenda mwenyewe. Sawa bosi, lakini mimi nipo kwa ajili ya kukuendesha popote ambapo nataka kwenda. Ni kwa nini upate tabu kuendesha gari mwenyewe wakati mimi dereva nipo? Huwa sipendi kurudia kule mara mbili mbili. Nina mikono na miguu pia, nitaendesha mwenyewe. Chukua hapa nenda kale. Nabii Samsoni alijibu vile tu na huku alikuwa anatoa noti 5 za shilingi 10,000 10,000, jumla shilingi 50,000 na kumpatia. Sawa bosi. Dereva alijibu vile tu na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe mara baada ya kupewa pesa shilingi 50,000 taslimu bila kuifanyia kazi yoyote. Alishuka ndani ya gari na kijana Samson akakaa yeye mwenyewe kwenye usukani na alitoka na gari hilo kwa mwendo mkali. Safari ya kuelekea bandarini kwa ajili ya kushughulikia mzigo aliokuwa ameagizwa na baba yake ilianza. Njiani simu yake ya mkononi iliita. Alipotazama namba, ilikuwa ni namba ya bidada Agi, mtoto wa mchungaji Msoe. Alipokea na kisha kuiweka sikioni. Samson, vipi Agi, niambie. Uko wapi sasa hivi? Mimi niko hotelini hapa. Okay, sawa, mimi nakuja huko. Hapana, naomba usije Agi, natoka muda sio mrefu hapa. Basi naomba nipitie hapa karibu na nyumbani kusudi twende wote. Oh sorry, kule ambako nataka kwenda wewe hupawezi. Basi fanya uje wakati mwingine. Basi sasa utaniambia utakapokuwa umerudi, kwa sababu nimekumisi sana. Umenimisi mimi ama umemisi tu pesa zangu Agi? Samsoni alijibu vile kisha kukata simu. Alitupia pembeni akiwa kwenye mwendo mkali. Alikutana na foleni za magari. Gari lake ilibidi lianze kutembea mwendo wa kobe, na huku alikuwa anatafuta jinsi ya kutanua kwenye foleni hiyo, lakini alikwama, ikabidi aende kama magari mengine vile ambavyo alikuwa anakwenda. Alipotazama nje alimwona kijana mmoja alikuwa anachoma mahindi pembezoni mwa barabara. Alikuwa anapepea pepea moto kuchochea. Gari lake sasa ilibidi lianze kutembea mwendo wa kobe, na huku alikuwa anatafuta jinsi ya kutanua kwenye foleni hiyo, lakini alikwama, ikabidi tu aende kama magari mengine vile ambavyo alikuwa anakwenda. Alipotazama nje alimwona kijana mmoja alikuwa anachoma mahindi pembezoni mwa barabara, na huku alikuwa anapepea pepea moto kuchochea mahindi hayo. Mahindi hayo yakamvutia kweli kweli kijana Samson, kwa sababu hata kwao huko Lagos nchini Nigeria yapo. Alifungua dirisha akiwa amevaa miwani yake machoni na kisha kupiga mruzi akiwa anamuita kijana huyo muuza mahindi ambaye alitazama kwenye gari. Samson akamwonyesha kidole kimoja akiwa anamaanisha kwamba aupeleke muhindi mmoja. Kijana huyo hakukawia kabisa, akiwa na rafiki yake pembeni, akauchukua muhindi mmoja ambao huo ulikuwa umechomwa na kuukata vizuri, akaweka kwenye maganda yake na kisha kuanza kukimbia nao mpaka kwenye gari hilo la bwana Samson. Umesema kwamba ni mzima mzima ama ni kipande bosi? Nitakulaje kipande bwana? Shingapi kwani mwende mzima? Au mwende mzima ni shilingi 1000 tu bosi. Basi sawa. Samson alimjibu vile kijana huyo ambaye alikuwa na presha na pesa akiwa anahangaika. Akaingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali yake na kisha kutoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia kijana huyo. Basi poa, subiri kwanza na kitafuta change bosi chap tu, na ungepaki gari pembeni kidogo hapo, kwa sababu foleni inaweza kuanza kutembea muda wowote ule, alafu nyuma yako akapata usumbufu kupita. Wewe baki na change tu mdogo wangu, sawa, wala usijali. Alijibiwa vile kijana huyo na huku alikuwa anatoa macho. Ni kweli kabisa bosi wangu, ama unanitania? Vipi, umeshiba pesa ama? Samsoni alikuwa anamuuliza vile kijana huyo na huku alikuwa anatoa miwani yake machoni. Ndipo sasa kijana huyo alipotoa macho na kudua alipomuona Samson usoni. Sam, alishtuka kweli kweli kijana huyo. Vipi, unanijua? Umeniona kwenye mabango sio eh? Ama umenifahamia kanisani? Samuel, ni wewe rafiki yangu? Kijana huyo alikuwa anauliza pale na huku alikuwa kinywa wazi. Samuel ndio nani tena kijana, umenifananisha nini? Ni wewe kabisa Samuel, Rafiki yangu, kumbe ndio maana ukaniambia keep change. Ni muda mrefu sana kaka tangu tupo kidato cha sita tukamaliza mpaka leo hatujatafutana kabisa kaka. Mimi hapa ndio ofisini kwangu hapa bwana, ndugu yangu, napambana tu na maisha ile mradi chochote kiingie kinywani tu. Naona wewe tayari maisha yako yamekuwa ni mazuri huko ndani ya ninga kali za waheshimiwa. Umevaa miwani mikubwa mizuri, full kiyoyozi da. Kwa kweli maisha yanabadilika rafiki yangu. Kijana huyo alikuwa anazungumza pale tu na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe na huku alikuwa amesimama kwenye dirisha la gari la Samsoni ambalo hili lilikuwa limekwama kwenye foleni. Samsoni alibaki alikuwa anamtazama tu jamaa huyo na huku alikuwa anamshangaa. Unazungumza kitu gani kwani wewe kijana unanifahamu mimi na umeniona wapi mimi? Mimi si tu Samuel bwana. Kwani umebadilisha mpaka jina kaka siku hizi ndugu yangu? Na itabidi nichukue nambari yako ya simu nikupigie ikibidi nije kwako. Unielekeze wewe umetoboa vipi kwenye maisha yako rafiki yangu. Ama umejiunga na wajenzi huru nini? Hata kama uko na mimi ikibidi niende tu huko huko nijiunge bwana. Maana maisha yangu yamekuwa ni magumu sana. Yaani Samuel wewe yule yule ambaye tulikuwa tunashindia wote mihogo shuleni boarding kule. Leo hii naona unamiliki gari kali kama hii kweli? Lazima unipatie na mimi madini ya jinsi gani ya kutoboa ise. Na mimi nitumie fursa kama yako kusudi nitoboe. Niachane kabisa na kushinda na mahindi barabarani kutwa tu kupigwa na jua na hakuna chochote ambacho napata hapa. Si unajua tena form 6 sikumalizia, nilimpatia mtoto wa watu mimba, ikanibidi nikimbie shule na yule demu naye akarudishwa kwao. Kijana, mbona unazungumza sana wakati mimi nimekuuliza unanijua vizuri mimi? Kwa nini nisikujua vizuri Sam? Hata uwe na pesa kiasi gani sura haibadilikagi hata kidogo Samuel. Sikuelewi ndugu, naona labda umeelewa tu ama akili imekuruka eh? Samsoni alijibu vile tu na kisha alipandisha kioo cha gari taratibu na huko foleni alikuwa anaanza kutembea. Yaani Samuel ndugu yangu, wewe ndio wa kunifanyia mimi hivi leo kweli? Wewe ndio ni mtu wa kunishushia mimi vioo vya gari ya rafiki yangu kweli Samuel? Jamaa alikuwa anakimbilia gari na huku alikuwa anazungumza vile mpaka alikuwa anaanguka barabarani, alimanusura kanyagwa na gari kabisa ambalo hili lilikuwa nyuma yake. Watu muda wote walikuwa wanamshangaa tu. Yule kijana anazungumzia kitu gani ule? Amenamaanisha kwamba kuna mtu nitakuwa nimefanana naye kila kitu kiasi cha kuning'ang'ania kwamba ananijua. Samsoni alikuwa anajiuliza vile maswali, akazungusha usukani kusudi alisimamisha gari pembeni. Alikuwa anawaza kurudi kumuuliza vizuri kijana huyo kuhusu huko kufanana na huyo mtu ambaye alikuwa anamjua yeye. Samsoni alibaki alikuwa ametulia tulitu mara baada ya kuegesha gari pembeni mwa barabara. Alikuwa anatazama nyuma akiwa anataka kurudi kwenda kumuuliza vizuri yule jamaa, lakini akaahirisha na kurudisha gari barabarani moja kwa moja, na huko alikuwa anaendelea na safari yake kuelekea huko bandarini. Yule jamaa alibaki tu alikuwa amechunika magoti mara baada ya kuanguka barabarani. Watu walimsaidia kusimama na huku alikuwa analalamika kwamba alikuwa ameumia, akiwemo rafiki yake ambaye huyo alikuwa naye pamoja kwenye biashara yake ya mahindi, naye alikuwa anamlalamikia tu kwamba alikuwa ameumia pale ambapo alikuwa ameanguka. Yaani Samuel ndio kunifungia mimi vioo kweli yule? Yaani tumekula wote mihogo pamoja miaka yote na chake kilikuwa ni changu na changu kilikuwa ni kwake. Ama kweli ndio maana wanasema kwamba pata pesa tujue tabia yako. Alikuwa anazidi kulalamika vile na huku alikuwa anachechemea chechemea. Inawezekana pengine utakuwa umefananisha tu bro. Mwenzake alimjibu vile. Nimfananishe kivipi na wakati mtu nimesoma naye kabisa sekondari kidato cha 5 mpaka cha 6 miaka miwili yote tuko darasa moja na tulikuwa tunalala kwenye bweni moja kabisa kitanda kimoja. Ama nikuonyeshe picha zake pia? Unafikiri mimi ni mjinga mpaka kusema kwamba namjua lakini kumbe simjui? Haya ni maisha tunakwambia, na maisha siku zote huwa yanapita, tuna vitu vyote duniani tunaviacha. Hakuna ambacho tunaweza kuzikwa nacho. Samuel mimi sio kunifanyia kama vile kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile tu kwa ukali. Mwenzake sasa ilibidi anyamaze, na huku alikuwa anaogopa asije akashushwa ngumi na rafiki yake huyo, kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amevimba kweli kweli. Gari la Samsoni liliingia mpaka kwenye viunga vya bandari ndani ya jengo la ghorofa la mamlaka hiyo. Aliegesha gari na kisha kushuka na kisha aliingia ndani ya jengo na akapandisha ngazi moja kwa moja ndani ya ofisi ya bandari hiyo akiwa na begi la ofisi yani briefcase mkononi. Alielekea mpaka kwenye mlango wa ofisi ya mkuu wa ukaguzi wa mizigo bandarini hapo. Alibisha hodi na kisha kuruhusiwa kuingia ndani.
Ndani humo alimkuta mwanamama wa makamo alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha kuzunguka zunguka taratibu. Habari za sasa hivi mamangu, alizungumza pale Samu, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti bila hata kukaribishwa na kuweka begi ya briefcase lake kwenye meza ya bwana mama huyo ambaye alikuwa anamtazama tu, na kisha alimkata jicho kumshangaa mgeni huyo asiyokuwa na adabu kwenye ofisi za watu. Hakuishia hapo, na miguu yake alikunja kabisa mara baada ya kukaa. Unaweza kutokea kwenye mlango alioingilia tafadhali? Mwanamama huyu alizungumza vile akiwa anamuonyesha kidole ambacho kilikuwa kinaelekea huko mlangoni ambako alikuwa ameingilia. Lakini mimi nimekuja hapa tuzungumze tu kidogo mimi na wewe, naomba unipatie dakika kadhaa tu za kujieleza, alafu nitafanya kama ulivyoniambia. Sihitaji kusikiliza maelezo yako tafadhali. Toka kwenye ofisi yangu. Lakini mama jamani, nimekuja na zawadi nzuri kama hii alafu nanifukuza niondoke nayo kweli? Usinifanyie kama hivyo. Samsoni alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa analifunua begi ya briefcase taratibu ambalo hili lilikuwa limejaa pesa tena dola za Kimarekani tupu zilizokuwa zimepangwa vizuri. Mwanamama huyu alitoa macho na kutabasamu tu. Na hizi zote pesa ni za nini? Hizi zote ni za kwako. Milioni 100 iwapo tukubali tufanye kazi mimi pamoja na wewe. Ni kazi gani ambayo unataka tufanye? Subiri kwanza nifunge kwanza mlango wa ofisi kwanza mwanangu, kwa sababu hapa anaweza kaingia mtu ghafla tu alafu akaharibu kazi yetu bure. Mwanamama huyu ambaye awali alikuwa na uso wa ukauzu alichangamka na kukimbilia mlango wa ofisi ile na kufunga kwa ufunguo, na akarudi tena mbio mbio pale kwenye meza yake. Alikaa kwenye kiti chake na huku alikuwa tayari kusikiliza kitakachozungumzwa pale. Macho yake yote yalikuwa kwenye pesa hizo ambazo zilikuwa ndani ya briefcase ambalo Samsoni alikuwa amelifunga kwanza mara baada ya mwanzo kulifungua. Niambie sasa mamangu, vipi, uko tayari kwa ajili ya kazi ambayo nataka uifanye? Mimi niko tayari kabisa mwanangu, iseme tu ili mradi iwe ni kazi ya halali. Kwani wewe si ndio mkaguzi mkuu wa mizigo ama nimekosea ofisi? Wala hujakosea kabisa mwanangu, ni humo ofisini kwangu, lakini mimi ni kaimu wa mkaguzi mkuu wa mizigo bandarini. Mkuu mwenyewe amesafiri nje ya nchi kimafunzo. Nimekaimu hii nafasi yake kwa wiki mbili tatu, lakini majukumu yake yote mimi nasimamia pia. Basi sawa, kama utaweza kazi ambayo nataka kukupatia, haina haja ya kumsubiria mkaguzi mkuu mamangu. Ni kazi gani hiyo mwanangu, naomba niambie? Aliuliza pale huyu mama, na huku alikuwa anajiweka sawa. Kuna mzigo wetu mmoja wenye thamani ya dola milioni 2 unakuja hapa bandarini. Kazi ambayo nataka uifanye wewe ni ndogo tu, wala haihitaji nguvu wala akili nyingi. Nataka mzigo huo usiguswe wala kukaguliwa. Upite bandarini kimya kimya. Hizi pesa milioni 100 leo nakupatia nusu advance milioni 50, na kisha mara baada ya kazi kukamilika na mzigo kutolewa bila kuguswa, basi na kumalizia na nusu iliyobakia. Haina shida kabisa mwanangu, hiyo kazi itafanyika vizuri kabisa na utafurahi mwenyewe. Hakuna yote ambaye atathubutu kugusa mzigo wenu. Ni mzigo wa nini? Unaweza kuninongoneza kidogo mwanangu? Yaani hata wewe mamangu utakiwe kabisa kujua huo ni mzigo wa aina gani. Samsoni alimjibu vile kwa kunong'ona mama huyo. Mama huyo alisha kutabasamu tu na huku alikuwa anatazama na kwa ukaribu. Katika upande mwingine tena, kijana Samueli alikuwa nje anaendelea tu na kazi zake kama kawaida. Alikuwa analisha bata na kuku kwenye banda. Mmoja kati ya walinzi wa getini alifuata taratibu na kumtazama, na huku alikuwa ameikunjia mikono kifuani. Samueli alimgeukia na kisha kumtazama huyo mlinzi ambaye alikuwa anatabasamu. Na kuona hapo bwana mifugo eh? Ndio hivyo kaka, nipo hapa nalishalisha wa wadudu washibe kusudi wasikae na njaa bure. Yaani kweli kabisa ni kitu kizuri. Unajua hawa nao ni kama sisi tu na wanahitaji kushiba ili kusudi na sisi tukiwala baadaye wawe na minofu na mafuta mafuta mengi, si unajua tena eh? Yaani kweli kabisa unachozungumza kaka. Samsoni alikuwa anamjibu vile huyu mlinzi ambaye aligeuka na kisha kumwangalia mwenzake ambaye alikuwa nyuma yake na kumkonyeza. Wote wakamkaribia Samueli karibu na kumsukuma kaangukia ndani ya banda kwenye mavi ya bata. Walianza kumcheka na huku alikuwa anagonga na tano. Mbona sasa mnanisukuma jamani? Aliwauliza vile Samueli, na huku alikuwa anaisha kumcheka tu na kugeukia kuondoka taratibu. Samueli alibaki alikuwa amesimama tu, alikuwa anawashangaa walinzi hao ambao walimtazama na kuendelea kumcheka.
Samueli alibaki alikuwa anajikunguta kunguta nguo zake na huku alikuwa amechafuka kwa kinyesi cha bata. Alikuwa haelewi kabisa kile ambacho alikuwa ameokosea hawa walinzi ambao hajui kabisa ambacho alikuwa ameokosea. Ikabidi atoke taratibu kinyonge tu kwenda kujaribu kutafuta maji anawe na kuondoa uchafu. Walinzi hawa wawili ambao walikuwa wamekosa kabisa cha kuwafanya walibaki walikuwa wanamtazama tu kwa mbali waone kile ambacho atafanya ni kitu gani. Walimchokoza makusudi kusudi wapate sababu, lakini alinyamaza tu na kuendelea na shughuli zake. Alikuwa ananawa tu maji na huku alikuwa anaendelea kupiga mluzi wake kama kawaida. Na wakati ule ule ilikuwa ni jioni, tayari gari la Mama Angelina lilikuwa linapiga honi mlangoni. Walinzi walifungua geti na mwanamama huyo akaingia taratibu, akaliegesha gari lake kwenye maegesho, akashuka kwenye gari. Samueli akasogea taratibu kwenda kumsalimia mwanamama huyo ambaye alikuwa na mizigo. Walinzi walikuwa wanataka kumpokea lakini alikataa. Samueli akamsogelea na kutaka kumpokea mwanamama huyo, akamwonyesha mzigo na kisha alikuwa anataka kumpatia, lakini mara akakunja sura na kusita kumpatia mzigo. Samueli: "Na mama, mbona unatoa harufu hivyo vipi kulikoni?" "Nilikuwa nafanya usafi tu kwenye mabanda ya bata pamoja na kuku mama." "Kwa ndio ukajipaka na kinyesi cha hao bata na kuku kwenye mwili wako pia ama?" "Hapana mama, nilikuwa ni hebu nenda kaoge bada na mizigo yangu siwezi kabisa kukupatia." Alijibu vile mwana mama huyo, na huku alikuwa anampita kijana huyo na huku alikuwa amejiziba pua zake. Samueli alibaki alikuwa ameganda tu kama sanamu. Mikono ambayo alikuwa amenyoosha kutaka kumpokea mizigo mwanamama huyo ilikuwa imeganda vile vile. Aligeuka taratibu na kwenda kwenye bafu la nje, akabadilisha nguo na kuvaa nguo zake vizuri, na kisha aliaga na kupanda baisikeli yake taratibu akiwa anatoka kwenye geti la nyumba hiyo kurejea nyumbani. Alikuwa anakanyaga padeli za baisikeli yake na huku alikuwa anaimba kama kawaida yake, na ndipo sasa alipomuona mtu ambaye alikuwa anamjua vizuri wakati akiwa anakaribia barabarani. Alifunga breki na kusimamisha baisikeli yake akiwa anamtazama kijana huyo wa rika lake ambaye huyu alikuwa amebeba gunia mkononi na huku alikuwa amefuatana na rafiki yake. Faisali, alimuita vile kijana huyo ambaye mara baada ya kusikia jina lake likiitwa aligeuka na gunia lake dogo, na huku alikuwa na kipochi cha pesa alikuwa amekivaa kiunoni kama mkanda akiwa ametoka kwenye biashara zake na rafiki yake. Samueli akaiokota basikeli yake na huku alikuwa anafuata taratibu mpaka pale waliposimama. "Unaniita ili waje sasa?" Faisali alimuuliza vile. "Da, kitambo kirefu sana kaka, najua Yaani tangu shuleni leo kama bahati tumekutana hivi." Samueli alikuwa anamchangamkia vile rafiki yake huyo ambaye walikuwa hawajaonana muda mrefu tangu alipokuwa kidato cha sita, lakini Faisali alimkata jicho kali. Kwa hivyo ule muda wote ambao nilikuwa najishobogesha wewe ukiwa ndani ya gari nilikuwa zuzu, si ndio? Mpaka sasa hivi ndo nataka mimi na wewe tujuane, si ndio manake? Ulikuwa unajishobokesha kwenye gari kivipi sasa bro? Mbona mimi sikuelewi? Mimi ni Samuel rafiki yako wa kidato cha 5 na cha 6 shuleni. Samuel alikuwa anashangaa kweli kweli, ikabidi aanze kujitambulisha. Samuel rafiki yangu, yani sasa hivi wakati unaendesha baisikeli ndio unaniona mimi ni wa maana? Lakini ule wakati uko ndani ya ndinga kali nini nilikuwa sio rafiki yako kabisa, si ndio? Nilikuwa ni mgeni kabisa kwako, unajui kabisa, si ndio? Aisee, kweli wanasema kwamba pata pesa tujue tabia yako. Wewe Samuel ndio wako kunifanyia vile mimi kweli? Basi sawa, haina noma. Leo wewe, kesho mimi. Lakini unazungumzia kitu gani Faisal kaka? Hakuna. Oya, huyu mshikaji ndio yule ambaye amenifungia vioo muda ule kwenye ile ndinga ile. Mshikaji nilikwambia kwamba tumesoma wote pamoja, si unamuona mwenyewe? Ulikuwa unanikatalia kabisa, ya mtazame vizuri vipi? Unapingana na mimi bado? Faisali aligeuka na kisha kumuuliza yule rafiki yake ambaye alikuwa ameongozana naye, ambaye pia alikuwa naye kule barabarani kwenye biashara ya mahindi ambayo alikuwa anafanya mchana. Alimuona wakati rafiki yake huyo alipokuwa anazungumza na jamaa kwenye gari. Sasa unachokataa kitu gani? Yaani mpaka mshikaji wako alipokuwa anakimbiza gari usimame mpaka akaanguka barabarani na kuchubuka kabisa miguuni. Mzee baba, ulifunga kabisa vioo, unakula kiyoyozi tu, hauna habari kabisa. Haya ni maisha tu kaka, yanapita tu ndugu yangu. Wewe leo, sisi kesho, huwezi kujua. Faisali asikuzingue huyu twenzetu.
Jamaa huyo rafiki wa Faisali alizungumza vile, naye alikuwa anathibitisha maneno ya rafiki yake huyo kwamba Samueli alikuwepo kwenye gari akionyesha kwamba hawajui kabisa wa watu wote wawili. Samueli alibaki amedoa tu akiwashangaa tu wakimpita wakiendelea tu na safari yao, na huko Faisali alikuwa anachechemea, alikuwa anaonekana ni kweli kabisa miguu ilikuwa imemuuma. Hasa wanazungumza kitu gani jamani, mbona mimi nakuwa sielewi? Mbona mimi sijaonana naye kwa muda wa miaka karibu ya 5 sasa hivi tangu tumemaliza kidato cha 6. Sasa mimi wa kwenye gari wameniona saa ngapi? Mbona nakuwa sielewi? Samueli alikuwa anajiuliza vile maswali na huku alikuwa amebaki amekodoa macho. Rafiki yake huyo ambaye tangu amalize kidato cha 6 miaka karibu ya 5 kasoro imepita, walikuwa hawajaonana kabisa. Leo hii wanaonana na yeye anamchimba baharini kwamba eti alikuwa amemuona kwenye gari na akamkaushia. Samueli alikosa kabisa cha kuzungumza na kuanza kutembea mdogo mdogo, na huku alikuwa anakokota baisikeli yake kurejea nyumbani kwao. Alipofika kwenye barabara ya lami alipanda kwenye baisikeli hiyo na kuanza kunyonga pedali kwa kiasi mpaka nyumbani kwao. Giza lilikuwa limeshaingia. Akaingia ndani na baisikeli na kisha akakaa kwenye kochi, na huku alikuwa amejawa na mawazo lukuki. Alikuwa anajikuna kichwa tu, na mdogo wake wa kike, mtoto wa shangazi yake, yani dada wa baba yake, akaja na kumkalia mguuni kama kawaida yake. Kaka, nataka zawadi, alikuwa anamwambia vile Samueli, ambaye mara zote anaporudi kumchangamkia mdogo wake na huwa anakuwa anampatia zawadi. Lakini leo changamko lilipotea kabisa usoni mwake. Alibaki alikuwa anajikuna tu kichwa akiwa anawaza mengi kichwani mwake. Una kitu gani lakini leo Samu, mbona gololi anakusemesha alafu uzungumze wala humjibu chochote leo? Mama yake ambaye alikuwa ametoka chumbani alikuwa anamuuliza vile Sam. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, kulikoni tena? Umefukuzwa kazi ama mbona umekuwa ni mnyonge sana leo? Hapana mama. Bosi amekusema vibaya ama? Hapana mama. Asa shida kitu gani mwanangu? Hakuna shida mama, mimi niko sawa tu, ni mambo mengine tu mama. Oh, kumbe ni mambo mengine tu. Sasa usiponishirikisha mimi mama yako utamshirikisha nani tena? Ama ndio ushaingia kwenye mambo ya mapenzi, ushaanza stress mapema kabisa namna hiyo mwanangu? Lakini mama, lazima niseme mwanangu. Nilikwambia mwanangu toka siku ya kwanza kabisa umeanza kazi kwenye ofisi za watu, sasa hivi kazana na kazi. Kazana upate pesa mwanangu, achana na visichana sichana vya huko barabarani. Vitakuumiza kichwa bure. Vimeona unatoka ofisini umeanza kuvaa shati vizuri na suruali nzuri, unachomekea vizuri na tai yako. Vinaanza kukufuatafuata mwanangu. Ni kwa nini sasa vikukufuata mwanzoni wakati unahangaika na maisha? Wakati unahangaika na mabasha kutafuta kazi? Mimi sijawahi kabisa kukuona ukiwa kwenye stress kama hizo mwanangu. Kila siku mwanangu ulikuwa unarudi na kicheko tu hapa nyumbani. Ukikasirika na mengine basi lazima utaniambia mimi mamako. Lakini sasa hivi imekuwa kimya kimya tu, unakufa mwenyewe tu na tai shingoni mwanangu. Hautaki kabisa kunishirikisha mimi mamako kwa sababu najua mambo ambayo umeanza ni mambo ya visichana tu. Vinakutafunia pesa bure tu mwanangu. Pesa itakuwa ikai mwanangu. Itakuwa inapotelea tu kwa wadada wa siku hizi. Hawana maana kabisa mwanangu, usiwazingatie kabisa. Tafuta pesa kwanza mwanangu. Hata mshahara wako uone kwanza. Achana na visichana Samueli. Narudia tena Samuel, subiri upate mshahara wako, upange mambo yako vizuri ya baadaye. Utakuwa huoni kabisa wewe pesa mwanangu kama ukiendekeza mapenzi. Mama yake ambaye sisi tunajua kwamba anaitwa Monica alikuwa anazungumza vile tu kwa msisitizo. Samueli alikuwa anamtazama tu na kusikitika tu kwa sababu kile ambacho alikuwa anazungumza mama yake ilikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho kilikuwa kichwani mwake, wakati lile ambalo alikuwa anawaza Samueli lilikuwa ni jambo jingine kabisa. Mama, mimi kusema kweli nazingatia maneno yako vizuri tu kila siku, lakini kile ambacho kinanifanya niwaze sasa hivi sio hicho ambacho nazungumza, ni kingine kabisa mama. Na wewe huko umefika mbali kabisa. Ni kitu gani sasa hicho ambacho kinakufanya uwaze? Hebu niambie mwanangu. Mimi ndio rafiki yako pekee katika maisha yako, msiri wako. Kama sio visichana kweli ambavyo vinakufanya uwaze, utaniambia tu ni kitu gani. Lakini kama kweli ni hivyo visichana, basi utanificha tu siku zote. Sasa wewe ni mtego, utegue mwenyewe. Ukinificha tu basi mimi najua moja kwa moja unawaza wasichana tu mwanangu.
Wewe ni mzuri wa uso na kila kitu, pia lazima usumbuliwe. Kama wakati ulipokuwa shuleni sekondari nilikuwa naitwa ofisini kulalamikiwa wasichana walikuwa na kugombania mpaka wanapigana. Lazima niwe makini wakati huu kusudi pesa zako zisiteketee mwanangu, ukashinda kabisa kufanya mambo ya maana na mshahara wako ukaisha kuutupa tu kwa wasichana. Lazima mimi kama mama yako ni ufaidi kwanza mshahara wako mwanangu. Unazungumza kitu tofauti kabisa mama. Ukweli ni kwamba iko hivi. Leo wakati narudi kutokea kazini na basikeli yangu kama kawaida, nilikutana na rafiki yangu mmoja hivi tulikuwa tunasoma naye. Samueli alianza kueleza mkasa mzima kwa mama yake ambaye huyu alikuwa amekaa anamsikiliza kwa makini kabisa, na ndivyo alikuwa ni utaratibu wao. Samueli alikuwa anaelewana zaidi na mama yake kuliko mtu yoyote, hata babake mzee Zabroni alikuwa hajafikia kuelewana naye kama vile. Mambo mengi alikuwa anamweleza tu mama yake yale ambayo yalikuwa anamkabili, mema pamoja na mabaya pia. Alimaliza kumweleza mama yake ambaye huyu alitikisa kichwa kumaanisha kwamba alikuwa amemuelewa kile ambacho alikuwa amezungumza. Usijali sana mwanangu kuhusu hilo. Itakuwa amekufananisha tu huyo Samueli. Alafu mara mwana mama huyu alisita na kusitisha sentensi ambayo alikuwa anataka kuzungumza. Alikuwa anaonekana kama kuna kitu alikuwa amekikumbuka ghafla hivi. Halafu nini tena mama, mbona umeisha njiani huendelei? Ah, hapana mwanangu. Nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba kesho shangazi yako mdogo Siwema anakuja nyumbani, uhamie chumba cha nje kule uani, kusudi alale chumbani kwako kwa muda wote ambao utakuwa hapa mwanangu. Sawa mama, alafu nimemisi kweli shangazi Siwema. Hata nilaumu kweli kweli na kunivuta masikio, sijaenda kwake muda mrefu kumsalimia. Samueli alikuwa anazungumza vile, lakini alipomaliza mama yake alimuona uso wake ulikuwa umebadilika. Alikuwa anaonekana mwenye mawazo ghafla. Mwanamama huyo alipokunja kona tu alisimama na kisha kuegemea ukuta, na huku alikuwa anawaza. Haya yote ambayo mwanangu Samuel amenieleza ina maana kwamba ndugu yake pacha wake atakuwa hai na yupo hapa hapa nchini Tanzania au? Alikuwa anajiuliza vile mama yake na Samueli, na huku Samueli alikuwa amesimama nyuma yake alikuwa anamchungulia. Katika upande mwingine tena, mara baada ya kutoka kwenye mizunguko yake ya kuhakikisha biashara za magendo za baba yake zinasafirishwa kwa usalama kuelekea nchini China, kijana wetu Samson ambaye tunajua kwamba ni nabii, akiwa ndani ya gari lake kubwa la kifahari alikuwa anaendesha mwenyewe. Alikuwa anapitia kanisani usiku kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja, kuzungumza nao ana kwa ana ili kusudi awatatulie shida zao kama kiongozi wa kiroho. Alikuta umati wa watu wengi, wao walikuwa ni wanawake wanamsubiria nje. Yule mama ambaye alikuwa na binti yake Jacqueline akaja mbio mbio na kisha kumshika mkono. Mtumishi wa Mungu, jamani, asante sana. Nakushukuru sana mtumishi. Alikuwa anazungumza pale na huko alikuwa anamfuata. Wasaidizi wakamfuata ili kusudi kumtoa. Mwacheni tu mama. Ni kulikuwa ni mamangu. Kusema kweli baba, nakushukuru sana jamani, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani leo hii mtoto wangu wakuja kanisani asubuhi kwenye maombi ye mwenyewe tu bila hata kulazimishwa. Jacqueline huyo huyo ambaye mimi namjua mimi baba, asubuhi asubuhi kaniambia kwamba mama, mimi leo naenda kanisani. Na hajakanyaga kanisani miaka 10 sasa hivi ninavyokuambia. Tangu amalize kidato cha 4 sekondari leo kaja kanisani asubuhi kwenye maombi mapema saa 12 ye mwenyewe kwa hiari yake. Na saa 4 saa 5 sijui akarudi nyumbani tena akasema kwamba amekutana na mzungu akampatia pesa madola ya Kimarekani. Yaani imekuwa ni kama miujiza hivi. Nikamwambia kwamba kwenda kanisani hatimaye umeanza kupokea baraka mapema mwanangu. Aliporejea nyumbani katulia kabisa baba. Tumeshinda wote mpaka jioni hii, na nikamwambia kwamba nakwenda kanisani kuonana na mtumishi wa Mungu. Akasema kwamba mama, usiniache, twende wote. Yaani kusema kweli binti yangu mtumishi amebadilika sana. Oh, kumbe umekuja naye? Nimekuja naye ndio baba. Jacqueline, njoo binti yangu, mtumishi wa Mungu anakuita akuone. Nakushukuru sana mwanangu, maombi yako yameanza kufanya kazi kwa binti yangu. Mama huyo alikuwa anazungumza vile mfululizo akiwa anashukuru tu, na wakati ule ule Jacqueline binti yake alikuja taratibu na kusalimiana na Nabii Samsoni. Walikuwa na pia na mikono na huko vidole vyao vilikuwa vinatekenyana bila mama huyo kujua. Ngoja kwanza Jacqueline nianze kuingia naye ofisini, awe wa kwanza kabisa tuombe zaidi. Nakushukuru sana baba, nitakushukuru sana.
Mama huyo alikuwa anazungumza vile na Samsoni akaingia na bidada huyo ndani ya ofisi yake, na mlango ulikuwa unafungwa, wengine walikuwa wanasubiria nje kwenye foleni. Huko ndani ya ofisi bidada Jacqueline alikaa kwenye kiti na kisha kukunja nne, na huko alikuwa anamtazama huyu Samson ambaye sisi tunajua kwamba ni mtumishi wa Mungu. Vipi, matunda kazi yangu yameshaanza kuonekana? Yameonekana ndio, na nimeyaona kabisa. Nashukuru sana kwa kufanya vile ambavyo tulikubaliana. Sawa, na sasa vipi, au niongezee pesa kidogo ama tuende hotelini kwako pamoja usiku wa leo? No, kwa leo hatuendi. Labda pengine siku nyingine. Lakini Sam jamani. Bidada huyu aliinuka na kisha kwenda kumkalia mapajani Samson. Mbona hutaki sasa kuongozana na mimi leo Samson? Ama show yangu ya jana kusema kwamba hukuielewa? No, hapana, nilielewa sana tu. Lakini leo nasema kwamba sina nafasi, ndio maana nasema kwamba labda siku nyingine Jacqueline. Sasa zoezi ambalo ulinipatia la kutulia nyumbani kumfurahisha mama, si unajua ilivyogumu sana. Kwa sababu kimsingi mimi sijazoea kabisa. Nikadhani kwamba nitakuwa nakuja kwako kila siku kwa ajili ya kujipoza poza. Lakini kumbe unanichinjia hewani tu Samsoni. Jacqueline, wiki mbili sio nyingi. Nataka mama yako aje ashuhudie Jumapili hii ili kusudi watu waamini kile ambacho anakizungumza. Samsoni alijibu vile, na wakati ule ule ghafla mlango wa chumba hicho cha ofisi ukafunguliwa bila mtu yoyote kubisha hodi. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni bidada Agi, mtoto wa mchungaji mkuu wa kanisa hilo mzee Msoe. Jacqueline ambaye alikuwa amemkalia Samsoni kwenye mapaja aliinuka haraka haraka na Samson akajiweka vizuri. Bidada Agi mara baada ya kuingia bila kugonga mlango akajikuta alikuwa anaguna tu akiwa anajifanya kama alikuwa anataka kukohoa. Katika upande mwingine tena kijana Samueli alikuwa amesimama nyuma ya mama yake ambaye huyu alikuwa ameegemea ukuta, alikuwa anawaza tu. Akanyosha mkono na kisha kumshika begani mama yake. Mama yake alishtuka kana kwamba ni kitu cha ajabu kilikuwa kimemshika hivi. Lakini mama, kwani una kitu gani wewe? Samuel, umenishtua mwanangu. Unawaza kitu gani mama kwani? Hamna kitu Sam. Hapana mama, utakuwa unanificha kitu, naomba niambie. Hakuna chochote Sam mwanangu. Chakula nilikuwa nimeshakipika tayari muda mrefu tu. Mwanamama huyo alikuwa anamwambia vile mtoto wake Samueli, na kisha alielekea chumbani taratibu akiwa anamwacha kijana wake alikuwa amesimama tu amejishika kiuno. Alikuwa anawaza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinampatia mawazo mama yake ghafla kama vile. Kuna shida gani tena hapa inaendelea? Samueli alikuwa anajiuliza vile na kutikisa kichwa tu, na huku alikuwa anaguna na kugeuka kuondoka taratibu. Kuna kucha mapema kabisa asubuhi, Samueli alikuwa anajiandaa tayari kwa ajili ya kuelekea kazini kwake kama kawaida. Alivaa suruali yake safi kabisa pamoja na shati la mikono mirefu na tai nzuri na ndefu shingoni. Alikuwa ni simati, nywele alikuwa amezishana vizuri kabisa kichwani na viatu alikuwa amevipiga kiu ya kutosha kabisa. Vilikuwa vinang'aa mpaka vinawakawaka. Alitoka taratibu ndani na kumkuta mama yake nje alikuwa anafanya usafi. Sasa mama, mimi ndio natoka baadaye. Kwa makini sana na macho ya watu barabarani mwanangu. Sawa mama. Samueli alimjibu vile mama yake huyo na kisha kuichukua basikeli yake alianza kuikokota tu taratibu. Sam mwanangu. Mama yake alimuita vile tena na kisha Sam aligeuka taratibu. Na mama. Kwa makini sana na macho ya watu mwanangu. Alimwambia vile tena sentensi hiyo. Samueli alitikisa kichwa tu na kuisha kuguna, na huku alikuwa anaendelea kuikokota basikeli yake taratibu, na huku alikuwa anageuka geuka nyuma kumtazama mama yake huyo ambaye siku hiyo alikuwa anamtazama sana mpaka alipokuwa anaishia kwenye upeo wa macho yake. Hivi mama atakuwa na kitu gani kweli leo? Samueli alikuwa anajiuliza vile maswali mengi kichwani mwake, na huku alikuwa ananyonga basikeli yake mpaka alipofika kwenye geti la nyumba ile kwake na Angelina. Alishuka na kisha kugonga mlango. Alipiga honi taratibu na huku alikuwa anajiweka weka vizuri tai yake shingoni. Geti dogo likafunguliwa na mlinzi mmoja wapo, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Na kuona kijana umeshafika ofisini kwako eh? Tai ndefu kama hivyo, suruali kali, viatu vimepigwa kiu vizuri.
Karibu sana mgeni, naona umekuja kuchukua mafao yako ya kustaafu. Pita ndani mheshimiwa. Mlinzi huyo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamnyosha mkono kijana huyo Samuel aingie ndani, ambaye hakuelewa kabisa maneno hayo ya jamaa huyu yalikuwa yanamaanisha kitu gani. Asante, alijibu vile tu Samuel, na huku alikuwa anaingia ndani taratibu. Walinzi pale mlangoni walikuwa wanamtazama tu na huku alikuwa anacheka na kunongonezana. Walikuwa wanaonekana kama kuna kitu alikuwa anazungumza chini chini hivi. Na cha ajabu ni kwamba alishangaa kumuona kijana mmoja mgeni alikuwa yuko busy bustanini, alikuwa anakata nyasi, kazi ambayo alikuwa anaifanya yeye siku zote. Samuel alishtuka kidogo kumuona kijana huyu na kuendelea tu na safari yake mpaka ndani. Aligonga mlango sebuleni na kumkuta mama mwenye nyumba alikuwa amesimama akiwa anazungumza na simu. Ilibidi sasa amsubirie kwanza mpaka amalize kuzungumza na simu ndipo azungumze naye. Mwanamama huyu alipomaliza kuzungumza na simu alimgeukia Samuel. Shikamoo mama. Maraba, alimwitikia vile Samuel. Aligeuka na kisha kuanza kutembea taratibu akiwa anataka kwenda kubadilisha nguo zake chumbani avae nguo za kazi. Lakini mama huyu alimnyoshia mkono na kumtaka simame. Naam mama. Unakwenda wapi Samuel? Nakwenda kubadilisha nguo mama, kusudi nivae nguo za kazi. Kwani nje hujamuona mtu akiwa anafanya kazi? Unamaanisha kitu gani mama? Hujamuona mtu yoyote nje mgeni? Ni kweli ndio nimemuona kijana mmoja akikata nyasi mama. Basi ndiyo mfanya kazi mpya, wewe unaweza kugeuza na kurudi ulikotoka tu. Sikuhitaji tena. Kauli hii ya huyu mwanamama ilimshtua kweli kweli Samuel. Alibaki alikuwa kinywa wazi tu akiwa anashangaa na huku alikuwa ametoa macho. Lakini mama, ni kwa nini umenisimamisha kazi? Aliuliza vile Samuel kwa kigugumizi. Kwani sababu huijui? Ama mpaka nianze kuyazungumza hapa na utu uzima wangu huu ndio uweze kuelewa sababu ya kukusimamisha kazi? Lakini mama, mimi sijafanya kitu chochote kile, mbona kibaya? Jikoni uliokuwa nafanya ni mazuri. Mimi nikajua ni kijana mstaarabu na mwenye adabu zake zote, na kumbe na tabia mbovu mbovu kama hizo. Yaani jikoni mnaanza kushikana shikana tu na dada wa kazi, hata siku mbili huna humo ndani. Je, siku ukihamia kabisa na kuanza kumsumbua binti yangu Angelina itakuwaje? Ni mimi ndiye nilikupatia ajira, na ni mimi huyo huyo ndiye ambaye nakuondoa kwenye ajira yako, na uzuri nimeshampata mtu mwingine. Geuka uende mlango ule pale. Lakini mama, mimi sijafanya makosa yoyote yale. Nimesema toka nyumbani kwangu. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza vile kwa ukali kweli kweli, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kumwonyesha mlango wa kutokea ulipo. Samuel hakuwa na chochote cha kufanya. Aligeuka taratibu na kisha kuanza kuelekea nje, mikono ilikuwa nyuma. Alikuwa amefukuzwa kazi kwa kosa ambalo hakuwa amelitenda. Na huku bidada Regina, dada wa kazi yani house girl, alikuwa amejibanza ukutani kwa aibu, na huku alikuwa anachungulia chungulia tu, na yeye alikuwa ameshasema na kupewa onyo kwa wakati ule ule kabla hata Samuel hajafika mbali. Uzuri bidada huyu alikuwa na undugu na familia hiyo, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo yeye kufutwa kazi. Samuel wakati anatoka mlangoni alikutana uso kwa uso na bidada Angelina ambaye huyu alikuwa anatokea nje. Walipishana na huku alikuwa anatazama na bila kuzungumza chochote. Kijana huyo alikuwa amejawa na mawazo mengi, akashuka taratibu kwenye ngazi na kuelekea getini. Mimi ndiye naitwa Angelina. Siku zote nikiamua jambo langu hakuna mtu wa kulizuia. Angelina alizungumza vile tu kimoyomoyo na kisha kuingia ndani. Alimkuta mama yake alikuwa amejishika kiuno na huku alikuwa amejawa na hasira. Vipi, ameshaondoka huyo kijana? Ndio mama, nimeona anaondoka. Afadhali ameondoka. Yaani siku mbili tu za kufanya kazi hapa hata hajakaa sana, ameshaanza ujinga ujinga tu hapa. Mama huyu alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anapiga makofi ya mshangao. Pole sana Isei, inasikitisha sana. Lakini wakati mwingine ukipata fursa uitumie. Sasa huyo dada wa kazi usingemchelewesha, ungemla kabisa huyo akaondoka, umeacha historia. Mlinzi mmoja kule getini mara baada ya kumuona Samuel alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama mwenzake ambaye huyu alibaki alikuwa anatikisa tikisa kirongo chake tu. Samuel hakujibu chochote. Alitoka zake taratibu nje ya geti hilo na kisha kusimama na kulitazama mara mbili mbili geti hilo, na huku alikuwa haamini kabisa macho yake kama ni kweli eti siku tatu tu tangu ajiriwe hapa kwenye nyumba hiyo Leo kibarua chake kilikuwa kinaota nyasi akiwa hajaonja hata mshahara wa mwisho wa mwezi. Hivi kosa langu mimi ni lipi? Kijana Samueli alikuwa anajiuliza vile maswali mara mbili mbili, na huku alikuwa nje ya jumba hilo ambapo alikuwa ameiokota basikeli yake, na nguvu ya kuendesha basikeli ilikuwa imemwisha kabisa. Miguu alikuwa anahisi kwamba ilikuwa nakufa ganzi, kazi ambayo alikuwa anaitegemea kwamba angepata mshahara mkubwa mwisho wa mwezi na kutumia yeye pamoja na familia yake shilingi 200,000 ambazo zingemsaidia kwenye mahitaji yake madogo madogo wakati huu akisubiri ajira rasmi kwenye serikali ama hata kwenye sekta binafsi. Ndio hivyo, ilikuwa imepeperuka na upepo kwa sababu ambazo hata yeye mwenyewe alikuwa hazielewi. Akawa sasa anatembea tembea tu kinyonge na huku alikuwa anatazama tazama nyuma. Huenda alijua kwamba kafuatwa na kuitwa tena kurudishwa ndani ya nyumba hiyo akaendelea na kazi yake. Tai yake ilikuwa shingoni kama kawaida, lakini sasa alikuwa anaiona kama ilikuwa rambana. Akailegeza tu na kisha kufungua vifungo vya juu vya shati ambalo alikuwa amelichomekea, na sasa akalichomoa kabisa, akaona kwamba ni kama limekuwa zito kwenye mwili wake. Samueli alikuwa anatembea tu kama akanyagi chini kwa sababu miguu yake ilikuwa ni mizito kweli kweli, na mpaka basikeli alikuwa anaiona kama ni roli kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa ni nzito. Alikuwa anatamani hata kuiangusha itupe kabisa aondoke mwenyewe nyumbani. Alikuwa anawaza tu atamwambia kitu gani baba yake na mama yake nyumbani watakapomuuliza kuhusu habari za kazi hiyo, hasa mama yake mzazi ambaye kwanza alikuwa amemdanganya kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi kubwa na sio ushamba boy ama uhouse boy kama ambao alikuwa anaufanya, na uoshaji wa magari kama ambavyo alikuwa anafanya, pamoja na kupatia kuku kule nyumbani kwake na Angelina. Mara gari ikampigia honi mbele yake. Alikuwa hajaliona vizuri, akashtuka kutokea kwenye dimbwi zito la mawazo. Akili ikarudi barabarani na kuhisi kama gari ilikuwa inataka kumgonga kabisa. Akajihami na kurukia pembeni na basikeli yake. Alimanusura aanguke nayo, na kumbe wala gari halikutaka kumgonga ye, isipokuwa mawazo yake mengi ambayo alikuwa anawaza ndio akamfanya ajistukie tu. Gari ilikuwa inapita pembeni kabisa na ikasimama na kioo kikashushwa. Mzee wa makamu akamtazama kijana huyo. Samuel, vipi bwana? Alikuwa ni babake na Angelina ambaye huyu alikuwa anarudi kutokea safari, ambaye alikuwa ameondoka tangu juzi usiku. Alikuwa na gari lake kubwa. Ah, shikamoo mzee. Alizuga vile kijana huyo akijikuna kichwa na huku alikuwa anasalimia. Marhaba, vipi, unakwenda wapi sasa hivi? Kwani si ulitakiwa uwe nyumbani unaendelea na kazi mida hii au? Ni kweli kabisa mzee, nimetumwa tu na mama vifaa fulani hivi nikanunua, alafu narejea tu muda sio mrefu. Ni vifaa gani hivyo? Ni vifaa fulani tu vya kwake, lakini narudi sasa hivi tu mzee. Na mbona sasa unatembea barabarani kama haupo barabarani kabisa? Yaani tunapishana kama vile hunioni kabisa, kwani hata gari langu ulijui? Nimekupigia honi mara tatu, ya kwanza, ya pili kimya, ya tatu ndio umeshtuka kana kwamba ulikuwa mbali kweli kweli kimawazo. Vipi, unawaza kitu gani? Hapana mzee, sikuwa nawaza. Nina shida tu ya kusikia sikia mzee, lakini hakuna tatizo lolote ambalo niko nalo mzee wangu. Alijibu vile tu kijana Samueli kwa kigugumizi, na huku alikuwa anajikuna kichwani. Alikuwa anatamani mzee huyu amalize tu kuzungumza na kuendelea na safari yake. Alikuwa ameshachoka na maswali yake mengi ya kumdadisi. Basi sawa, tutaonana na kuzungumza vizuri utakaporejea nyumbani basi bwana Samueli. Sawa mzee. Samueli alijibu vile. Mzee huyo aliendelea kuendesha gari yake wakiwa wanapishana. Samueli alikwenda na mzee huyo alikuwa anarudi. Aligeuka na kisha kubaki, alikuwa anatazama tu gari la mzee huyo. Alikuwa anatamani kulifuata na kumweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea, lakini alisita tu na kugeuka kuendelea na safari yake taratibu. Baba yake na Angelina alifika nyumbani na kuingiza gari nyumbani kwake taratibu, na huko alikuwa anakutana na binti yake Angelina ambaye huyu alikuwa amejiandaa, alikuwa anataka kutoka na huko alikuwa kibarazani. Mzee huyu aliposhuka ndani ya gari, binti yake anamfuata. Oh baba, karibu tena nyumbani, nilikumisi sana. Alizungumza vile binti Angelina, na huko alikuwa anamkumbatia baba yake kama ilivyokuwa kawaida yao. Nilikumisi pia binti yangu. Na umeniletea zawadi gani baba? Ipo ndani tu, ichukue tu na kisha uitazame. Alimwambia vile Angelina, ambaye huyu alifungua mlango wa gari na kisha kukuta kulikuwa na mifuko kadhaa ambayo hii Ilikuwa imefungwa vizuri na kisha yeye alibeba mfuko mmoja. Wow, kuna kitu gani humo ndani baba jamani? Hiyo sio ya kwako hiyo. Ya kwako ipo kwenye mfuko mwingine huo. Na kumbe hii ni ya nani sasa baba? Hii hapa ni ya Samueli. Samueli? Ya niliona suti fulani hivi nikaipenda, nikaona nimnunulie kaka yako. Lakini pia nikaona sio mbaya, nikamletea na Samueli pia aijaribu. Lakini bwana Samueli mwenyewe hayupo, ameshaondoka baba. Ya nimepishana naye barabarani hapo, ametuma na mama yako, anasema akirudi ataijaribu tu. Na huo mfuko mwingine ni wa kaka yako na huo mkubwa ni wa mama yako pia. Kwa hivyo kumbe mama ndio umempendelea, maana umemnunulia mfuko mkubwa. Inaonekana kabisa kwamba yeye ndio umemnunulia vitu vizuri kushinda sisi wote hapa. Si ndio ni mrembo wake mimi au? Na wewe ukija kuolewa utaletewa vitu vikubwa na mumeo. Karibu sana mume wangu. Mara ghafla sauti ya mama Angelina ilisikika akiwa anazungumza kutoka nyumba yao. Aliwakuta mumewe pamoja na binti yake Angelina walikuwa wamesimama nje ya gari kubwa. Sasa watoto wale waga na sie. Angelina alisha kuguna tu na kuzungumza vile. Karibu sana mume wangu. Alimkumbatia vile mumewe huyu mamake na Angelina. Nashukuru sana mke wangu, vipi za tangu juzi usiku nimewacha? Ni salama tu mume wangu, sijui za huko safarini ambako natoka. Huko bwana ni kwema kabisa mama Angel. Haya, wewe Angel toa mizigo hiyo hapo, nguo za Samueli uweke mahali pake ili kusudi akija ikute kwa urahisi. Lakini pia kuna zawadi ya Regina nayo pia ukampatia mwenyewe. Alizungumza vile mzee huyo, na ilikuwa ni kawaida yake kurudi na zawadi kwa kila ambapo alikuwa anatoka safarini. Hata zikiwa ni safari ambazo ni za muda mchache, basi lazima atarejea tu na zawadi. Unasema zawadi ya Samuel, zawadi gani hiyo? Mbona Samuel hayupo tena humo mume wangu? Mke wake alimwambia vile. Lakini sube mwagiza akirudi basi mtamwambia kwamba nimemletea zawadi. Alizungumza vile mzee huyo, na huku dada wa kazi yani house girl alikuwa anasogea kwa aibu naye ili kusudi kuja kumpokea mzee huyo baba mwenye nyumba. Ni nani aliyemwagiza Samuel? Mimi wala sijamwagiza chochote mume wangu. Lakini mimi nimekutana naye njiani hapo akaniambia kwamba narudi sasa hivi, wewe ndio umemtuma sijui vifaa gani. Kusema ukweli kabisa mume wangu mimi nimemfukuza. Nimemsimamisha kazi. Mama Angel anasemaje umemfuta kazi Samuel, ni kwa nini sasa? Mumewe alishangazwa kweli kweli na taarifa kama hiyo, na huku Angelina alikuwa anazuga, alikuwa anachezea simu na kuacha wazazi wake au taratibu, na huku alikuwa anaondoka kimya kimya tu kuelekea getini aendelee na safari zake. Dada wa kazi Regina alikuwa anaibeba mizigo mingine ya zawadi kutoka kwa baba mwenye nyumba huyo na kuipeleka ndani. Nimemfukuza kwa sababu ya ujinga wake. Angel amewakamata jikoni pamoja na Regina wakifanya upuuzi. Anaonekana kabisa kwamba kijana huyu yuko na tabia za ajabu ajabu. Ni siku mbili tu za kazi ameshaanza tabia za ajabu ajabu kama hizi. Kwa hivyo nimeona nimtumie kabisa aondoke asinichafurie nyumba yangu mimi hapa. Alikuwa anazungumza pale mwanamama huyu, na huku Regina naye alikuwa anaondoka na mizigo. Alikuwa anasikia mazungumzo hayo, na huku alikuwa ameinamisha uso wake chini kwa aibu. Walinzi waliokuwa wanasaidiana naye kubeba mizigo kuipeleka mbali walikuwa wanamkonyeza konyeza tu na kumng'ong'a. Oh, kumbe ni hivyo. Lakini ulimsikiliza kwanza kabla ya kumfukuza uone anazungumza kitu gani? Nimsikilize kwa lipi baba Angel na wewe wakati wamepigwa na picha kabisa? Aisee, mimi nilikuwa namuona kwamba ni kijana mstaarabu sana, kumbe vile ambavyo nilikuwa nadhania sio sawa. Mzee huyo alijibu vile, lakini kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Waliongozana na mume wake kuelekea ndani, na huku walikuwa wameshikana mikono na walikuwa wanaendelea kuzungumza hili na lile. Walipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwao. Mke wake alitoka na kwenda kumwandalia chai. Mzee huyo alipovuta kompyuta yake mpakato yani laptop na kuisogeza karibu, akaanza kupitia pitia video za kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye nyumba yake, ambacho hiki kimerekodiwa kupitia kamera za CCTV ambazo zipo katika nyumba hiyo. Kijana wetu Samueli aliwasili nyumbani kwao kinyonge kabisa, na huku alikuwa anaendesha baisikeli yake. Aliegesha ukutani na kisha akaingia ndani taratibu, na huku alikuwa anamkuta mama yake sebuleni. Alikuwa anatazama televisheni na huku alikuwa anakunywa chai.
Akaanza kutembea kwa kwenye hata ili kusudi mamake huyo ambaye alikuwa amempatia kisogo asiweze kumuona alivyovaa, ili kusudi aende chumbani kubadilisha nguo kwanza. Alinyata na kunyata na huku alikuwa ameukaribia mlango wa chumbani kwake ili kusudi afungue kimya kimya na aingie. Kaka Sam, zawadi yangu leo iko wapi? Mara ghafla mdogo wake Groli alikuwa anamuita vile mara baada ya kumuona. Samueli alibaki alikuwa ametulia tu, na wakati ule ule mama yake ambaye alikuwa kwenye kocha aligeuka na kumtazama kijana wake huyo. Alimkuta alikuwa amechomoa shati hajachomekea, tai shingoni mwake alikuwa amelegeza na alikuwa amerudi mapema asubuhi kabisa, na wakati muda wake wa kurudi kazini huwa unakuwa ni jioni mpaka usiku. Samuel, vipi kulikoni tena unarudi kimya kimya kama hivi? Halafu narudi mapema kabisa sasa hivi na unarudi rafu rafu kama hivyo. Tai ipo kwake, shati lipo kwake, vipi kuna shida gani? Mama yake na Samueli alikuwa anamuuliza vile na huku alikuwa anamshangaa. Samueli alibaki alikuwa anajikuna kichwa tu akiwa anatafuta jinsi ya kuyajibu maswali hayo mchanganyiko. Nakuuliza swali Samueli, kulikoni? Hakuna kitu mama, nimerudi tu. Ndio vile ulovaa namna hiyo kweli? Umefukuzwa kazi ama? Mama yake alimuuliza vile Samueli swali hilo zito ambalo likamfanya Samueli ajikune kichwa kwanza kabla hajajibu. Alizitumia sekunde takriban 30 nzima kuanza cha kumjibu mama yake. Hapana mama, nimesimamishwa tu kazi kwa muda. Kisa nini? Ni kwamba tu nimesingiziwa nimeiba pesa za ofisi mama. Na umeiba kweli, si ndio? Mama, mimi kusema kweli sijaiba, nimesingiziwa tu. Huna haja kunieleza maelezo marefu kabisa mwanangu. Mimi mwenyewe nakujua kwamba wewe sio mwizi wala kidokozi. Hata hapa nyumbani pia uko hivyo. Nani aliyekusingizia sasa uwizi mwanangu? Ndani ya siku mbili tu za kazi, hata mwezi haujaisha, ukaonja hata mshahara wako wa mwezi mmoja tu. Nani ambaye amepatwa na roho ya kwa nini mpaka amekufanyia fitina kama hivyo? Ni mfanyakazi mwenzangu tu mama. Samueli alizuga vile. Kumbe sawa, basi badilisha nguo zako tuondoke sasa hivi. Tuondoke kwenda wapi mama? Si uko ofisini kwako ama? Ofisini kwangu mama, sasa kufanyaje tena? Mimi nakwenda kuzungumza na bosi na kumshika huyu ambaye amekusingizia wewe mwizi na kumfundisha adabu. Haiwezekani kabisa fitina tu mtu akufanyia fitina ufukuzwe kazi. Mama, acha bwana. Niache nini sasa Samueli? Ama utakuwa umeiba kweli hizo pesa wewe? Hapana mama, kusema kweli mimi sijaiba kabisa. Kama hujaiba basi vaa nguo twende huko huko. Hapana mama, tusiende. Nitalishughulikia tu mimi mwenyewe mpaka litaisha. Utalishughulikia vipi tena kama mmeshindwa kulishughulikia huko mpaka umerudi nyumbani asubuhi asubuhi? Ndio utaweza kulishughulikia huko? Nimekwambia kwamba Samu, vaa nguo nyingine tuende mpaka huko ofisini kwa bosi wako. Nataka kwenda kujua mbivu na mbichi. Nimuone na huyo ambaye amekusingizia mwanangu kwamba umeiba pesa wakati hata kudoko hapa nyumbani hujawahi kabisa toka umezaliwa. Alikuwa anazungumza vile mama huyo na huku alikuwa anajifunga kitenge vizuri kiunoni. Mbona leo kazi ninayo hapa? Samueli akajikuta alikuwa anazungumza vile tu kimoyo moyo na huku alikuwa anajikuna kichwani na huku alikuwa anamtazama tu mamake huyo ambaye wala hakuwa anatania kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kweli alikuwa anamaanisha kwamba waongozane wote kuelekea huko kazini kwake kusudi akarishuhudie hilo sakata la kijana wake kufutwa kazi ama kusimamishwa kazi kisa tu ameiba pesa. Samueli, bado tu unanitazama mimi ama hauna nia na kazi tena? Unataka uendelee kukaa nyumbani hapa hapa, si ndio? Mimi nataka nikusaidie kusudi ujaribu kurudi kazini, wewe nao umenitolea tu macho na nishangaa tu hapa. Hapana, sio hivyo mama, ni kwamba nini sasa Samueli? Fanya haraka kavaa nguo nyingine tuondoke kabla sijakubadilikia hapa hapa. Mama yake huyu akuitwa Monica alikuwa anamwambia vile mtoto wake Samueli, na kweli sasa uso wake ulikuwa unabadilika kabisa. Alikuwa anamtolea macho ya hasira mtoto wake na alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Samueli alitikisa kichwa na kuingia chumbani kwake, na kwa mama yake alikuwa ametulia tu sebuleni. Alikuwa anamsubiria Samueli atoke chumbani, na huku alikuwa anatikisa tikisa mguu wake, na huku alikuwa amepania kweli kweli kwenda kulianzisha timbwili huko ofisini kwa Samueli ambako ndiko alikuwa anadai kwamba amesimamishwa kazi kisa tu amesingiziwa kuiba pesa.
Nitafanya kitu gani sasa mimi hapa? Mama kagoma kabisa, hataki kunisikiliza mpaka aende huko ofisini ambako nilikuwa nafanyia kazi. Na mimi sio kweli kwamba nilikuwa nafanya kazi ofisini. Na akienda akagundua kwamba nafanya kazi kama zile za kulisha mifugo, kuosha magari, kufagia, kukata nyasi, silitakuwa ni balaa jingine tena. Na hata hiyo kesi ambayo nimefukuzwa kazi akiambiwa, sitakuwa ni shida nyingine tena. Niingilia wapi kusudi nichomoke hapa? Samueli alikuwa anajiuliza maswali na huku alikuwa anatembea tembea mwenyewe chumbani kwake na huku alikuwa anawaza la kufanya. Samueli, vipi unavaa mwaka mzima kubadilisha nguo tu ndio lisa? Hebu toka huko chumbani bwana, twende. Mwanamama huyo alikuwa anazungumza bila kwa ukali. Wakati ule ule pia simu ya Samueli ilianza kuita kule kitandani. Alipotazama namba ya mpigaji aliona kwamba alikuwa ni Mama Angelina, bosi ambaye alikuwa amemfukuza nyumbani kwake muda mchache tu uliopita. Katika upande mwingine tena, bidada ambaye alikuwa anaelekea katika rika ya kuitwa mama Siwema huyu alikuwa ndani ya bajaji, alikuwa anaelekea nyumbani kwa kaka yake mzee Zabroni. Alikuwa anakwenda kwa lengo la kuwasalimia yeye pamoja na familia yake, akiwemo wifi yake Monica pamoja na mpwa wake Samueli. Alikuwa amevaa vizuri kabisa na huku alikuwa anatokea stendi ya mabasi na huku alikuwa ametokea mkoani na kuja Dar es Salaam, lakini pia alikuwa amekuja kwa ajili ya kufuatilia mizigo yake ya biashara ili kusudi arudi nayo mkoani kwenda kuuza. Alikuwa ni mwanamke ambaye hakuwa anatulia sehemu moja. Alikuwa ni mhangaikaji tu na mchakarikaji haswa. Alipita mpaka kwenye hoteli moja ya kifahari ambayo ilikuwa na hadhi ya nyota 5 wakati akiwa kwenye bajaji mjini. Aliposoma jina la hoteli hiyo alikumbuka jambo. Ilikuwa ni hoteli ya The Paradise. Jamani, hii ndio hoteli ambayo Robert anafanyia kazi mchumba wangu au? Alikuwa anajiuliza vile mwanamama huyo, shangazi wa Samueli, mdogo wa mwisho wa mzee Zabro, ni baba wa Samueli. Inaitwa The Paradise hiyo hoteli. Ni hoteli ya kifahari kabisa, ile mtu ukiingia hapo kulala usiku mmoja tu sio chini ya milioni. Dereva wa bajaji ambayo alikuwa amepanda Siwema alikuwa anamwambia vile mwanamama huyu akiwa kwenye barabara kuu, ilikuwa kwenye matanji ya pando akisubiria upande wao wa kupita. Kumbe ndio hivyo. Alafu mbona kama ni hoteli ambayo mume wangu anafanyia kazi? Mume wako anafanya kazi kwenye hiyo hoteli? Ndio. Na ameniambia kabisa kwamba nikifika Dar es Salaam kuna hoteli kubwa ya hadhi ya nyota 5 inaitwa The Paradise. Ndio anayofanyia kazi yeye. Nikamwambia kwamba nataka nije, lakini alikataa nisije. Kila siku ananizungusha tu, leo ngoja nikamsurprise huko huko niende bila kumtaarifu. Ni kazi gani ambayo alikwambia kwamba anafanya kwenye hoteli hii? Alisema kwamba wanafanya kazi tu ndani kama keshia. Ana gari ama hana? Hapana, hana gari, lakini amesema kwamba atanunua gari siku sio nyingi. Basi mumeo atakuwa ni bosi sana inaonekana. Sasa muda wote wa dadangu upo tu na mumeo hupajui kabisa hata kazini kwake ambako anafanyia kweli? Ni kwamba hatujaanza mahusiano siku nyingi kaka. Alikuaga kule mkoani akaja Dar es Salaam siku za hivi karibuni tu. Unajua tena mkoani sio kama Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam fursa ni nyingi tu. Kwa hivyo akaniambia kwamba nakuja kutafuta maisha na kisha mambo yakiwa mazuri ataniita na mimi nije tu tuhamishe makazi yetu huku, kwa sababu hatujaoana bado. Tulikuwa tunaishi tu kama mwenzi, nimekaa naye tangu tuanze mahusiano ndio akaja huko Dar es Salaam kutafuta kazi. Sasa safari yangu hii hajajua kabisa kama nimekuja, nataka kumsurprise leo. Oh, kwa hivyo nitoke barabarani tuende kwenye ile hoteli, si ndio? Ndio hivyo kakangu. Basi sawa dada. Dereva huyu ya bajaji alijibu vile na kisha kuitoa bajaji yake barabarani na kisha kuingiza pembeni na kuifuata geti la hoteli hiyo kubwa ya kifahari. Dereva akasimamisha bajaji mita kadhaa kutoka lilipokuwa geti kuu la hoteli hiyo. Na mbona umesimamisha mbali kama huko kaka, si twende tukaingia kwenye geti au? Unachekesha kweli dada. Hoteli kama ile yenye hadhi ya nyota 5 unaingiaje na bajaji mle? Wewe nilipe pesa yangu alafu nenda mwenyewe kule, mimi niondoke zangu niendelee na mishemishe huko. Unaringa kweli kaka, kwani bajaji sio usafiri ama? Siwema alikuwa anamwambia vile dereva huyo na huku alikuwa anampatia pesa.
Sio kwamba naringa dadangu. Huo ndio utaratibu wa ile hoteli, sawa. Bajaji pamoja na bodaboda wanaita ni uchafu tu, hawaruhusiwi kabisa kuingia ndani ya hoteli. Kwa hivyo vipi, nakusubiria unamaliza mambo yako chapchapu au? Dereva huyo alimaliza kuzungumza na huku alikuwa anauliza swali mwishoni, na huku alikuwa anapokea pesa yake ya nauli. Nisubiri kidogo ndio anakuja. Sawa bosi. Dereva bajaji alijibu vile na huku alikuwa anageuza bajaji yake vizuri na akawasha mziki, yani sabufa taratibu, na huku alikuwa anamsubiria mteja wake huyo aende na arudi waendelee na safari. Wakati bidada Siwema, shangazi mdogo wa kijana Samueli, akiwa anaelekea hotelini hapo, pembezoni kwenye kingo za barabara alikutana na mwanamume mchafu ambaye huyu alikuwa amekaa chini na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini na huku alikuwa amekinga mikono kwenye bakuli dogo ambalo hili lilikuwa na pesa, alafu zilikuwa ni nyingi, shilingi 50 50 na 100 100. Pesa za noti zilikuwa ni chache tu. Naomba nichangie dada nikafanywa matibabu, na Mungu atakubariki sana. Nichangie nikafanywa matibabu, na Mungu atakubariki sana. Nina shida ya kibofu, siwezi kukojoa kwa njia ya kawaida mpaka nitumie mirija. Naomba nisaidie sana dada, Mwenyezi Mungu amesema tusaidiane na atakubariki sana. Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamume na huku alikuwa anatikisa tikisa bakuli lake. Siwema akampita hatua kama tatu na kisha aligeuka na kumtazama vizuri mwanaume huyu ambaye muda wote ule uso ulikuwa chini tu, hajainua juu. Alikuwa amevaa nguo ambazo zilikuwa zimeshanika chanika na uchafu. Alikuwa amevaa nguo ambazo zilikuwa zimeshanika chanika halafu zilikuwa ni chafu, na huku kichwani mwake nywele zilikuwa timtim kabisa na ndefu, na kwenye shati lake tumboni kulikuwa na kipakiti ambacho kilikuwa kimejaa mkojo. Kilikuwa na mrija ambao ulikuwa umeingia mpaka ndani ya suruali. Pole sana jamani, utapona. Siwema aliingiwa na huruma, akatoa noti ya shilingi 5,000 kwenye pochi yake na kumpatia mwanaume huyo, na huku alikuwa anaweka kwenye ile bakuli ambayo alikuwa ameshikilia. Asante sana dadangu, mwanaume huyo alijibu vile bila kuinua uso wake. Siwema akaendelea tu na safari yake kuelekea hotelini, na muda wale wale sasa alitoa simu kumpigia Samueli. Na muda wale wale pia alitoa simu yake na kumpigia Samueli ambaye ni mtoto wa kaka yake. Simu ikaita na kisha ilipokelewa. E shangazi, shikamo. Maraba, vipi, unaendeleaje? Mwambie mama mimi nakuja, niko njiani. Sawa shangazi, karibu sana. Basi uje kunifuata pale kituoni, sipakumbuki vizuri, nipo na bajaji, sawa? Sawa shangazi, nitakuja, alijibu vile tu Samuel kwenye simu. Mwanamama huyo akuitwa Siwema alikata simu. Ndani ya hoteli hiyo ya The Paradise, kijana wetu Samsoni alikuwa kwenye bwawa la kuogelea swimming pool, na ni wakati ule ambao bidada Siwema alikuwa getini anakaguliwa ili kusudi aingie hotelini hapo kwa ajili ya kumuulizia mpenzi wake ambaye alikuwa amesema anafanya kazi hapa. Siwema taratibu alianza kusogea mpaka kwenye geti kuu la hoteli hiyo. Alikutana na wahudumu wa kike wawili waliokuwa wamesimama wakiwa wamevalia mavazi mazuri ya kupendeza. Walikuwa ni warembo kwelikweli, maalumu kwa ajili ya kupokea wateja. Walikuwa wamevaa sketi fupi ambazo zilikuwa zimeishia juu ya magoti. Mapaja yao yalikuwa yamebaki wazi kidogo na usoni walikuwa wamejawa na tabasamu. Mmoja alikuwa ni kama chotara wa kizungu na Kiafrika, na mwingine alikuwa ni Mwafrika kabisa kwa rangi yake. Yaani kwa warembo kama hawa na viungo vyao ambavyo wanavaa, mpenzi wangu Robert atakuwa salama kweli. Ndogo gani jamani hizi za kuvaa? Bidada huyu Siwema alikuwa anazungumza vile mwenyewe tu, na ukweli alikuwa anawatazama akina dada hawa wawili kwa kuwapandisha juu mpaka chini miguuni, na huku alikuwa anabinua midomo yake na kulikunja dela lake refu ambalo alikuwa amevaa. Karibu sana kwenye hoteli yetu ya The Paradise. Karibu sana. Walizungumza vile watu wawili wale akina dada. Mmoja alikuwa anazungumza Kiswahili na mwingine alikuwa anazungumza Kiingereza. Asanteni, alijibu vile Siwema, na huku alikuwa anataka kuendelea tu kuingia ndani ya hoteli hiyo kubwa, lakini walikuwa wanamfuata nyuma nyuma. Dada, unaweza kwenda kujiandikisha pale mapokezi kwanza tafadhali? Sina haja ya kujiandikisha, kuna mtu nimemfuata tu mara moja. Basi ungemuuliza tu pale reception kwanza, alizungumza vile bidada huyo mpole aliyekuwa anapokea wageni.
Na mlinzi wa hoteli hiyo mwenye bunduki alikuwa anamfuata taratibu Siwema. Dada, unatokea wapi? Umepita kwenye geti la magari badala ya geti dogo la utembea kwa miguu? Haujakaguliwa na mashine dada. Njoo ukaguliwe ili kusudi ueleze shida yako hapa, kwa sababu humo ndani kuna utaratibu wake. La sivyo tutakuchukulia hatua kali. Alionywa vile Siwema, ikabidi sasa aongozane na mlinzi huyo kwenda mpaka chumba cha kupokelea wageni, yani reception. Samahani, sikuwa naujua utaratibu jamani, naomba msinichukulie hatua, alijibu vile tu Siwema, na huku alikuwa amejawa na wasiwasi. Wakati mwingine huwa unauliza usikurupuke mjini hapa. Haya, sema shida yako hapo. Mlinzi huyo alikuwa anamwambia vile, na huku alikuwa amemshika mkono akamkaribisha kwa dada wa sehemu ya mapokezi, yani pale reception. Karibu sana dada, nikusaidie nini? Habari ya kazi dada. Siwema alikuwa anamsalimia vile bidada huyo, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Salama tu, tunakusikiliza shida yako dada, kwa sababu sidhani kama ni ya chumba kwenye hii hoteli kwa jinsi ulivyo na dela lako hilo. Ni kweli kabisa mdogo wangu, mimi wala sijaja kuchukua chumba humo. Bei yenyewe ni mamilioni, lakini kuna mfanyakazi wa humo nimekuja kumuulizia. Oh, majina yake anaitwa nani? Anaitwa Robert. Nimekuuliza majina yake, sio jina lake. Oh, samahani, anaitwa Robert Shepunda. Robert Shepunda, mbona nimefanya kazi kwenye hoteli kwa zaidi ya miaka 10 sasa hivi na sijawahi kabisa kusikia jina la mfanyakazi kama huyo kwenye hoteli hii. Sasa dadangu, utawajua wafanyakazi wote kwenye hoteli kubwa kama hii jamani? Ali hoteli ile kubwa na lina magorofa mengi kama hivyo, utajua kila mtu kweli? Miaka 10 sehemu moja sio mchezo dada. Unasema kwamba anaitwa Robert nani? Aliuliza vile dada huyo wa mapokezi, na huku alikuwa anabonyeza bonyeza kwenye kompyuta yake kujaribu kutazama jina hilo ambalo alikuwa ametajiwa. Anaitwa Robert Shepunda. Robert Shepunda. Mbona hilo jina hakuna kabisa kwenye listi ya wafanyakazi wa humo ndani ya hoteli hii? Kakwambia anafanya kazi kitengo gani? Hajaniambia kitengo, lakini kasema tu kwenye hoteli ya The Paradise. Hapa ndio hii ambayo naiona. Akaniambia mpaka jinsi ilivyo hapa hii hoteli. Na ndio hapa hapa karibia na ufukwe wa bahari. Labda inawezekana kuna The Paradise nyingine tofauti na hii ambayo mimi sijui. Lakini kama ni hii basi hakuna kabisa mfanyakazi ambaye anaitwa Robert Shepunda dada. Samahani kwa hilo. Basi ngoja kwanza nimpigie. Labda ufanye hivyo, pengine anatumia jina jingine hapa hotelini, hatuwezi kujua. Mfanyakazi huyo wa hapo hotelini alimjibu vile Siwema, ambaye huyu aliingiza mkono wake kwenye pochi yake na kutoa simu yake, yani smartphone ya Kichina ambayo haikuwa ni original. Alibonyeza bonyeza kioo na kisha kukikandamiza, ikaonekana kwamba ilikuwa na shida kwenye kioo hivi, na kisha alipiga, na huku alikuwa anaweka sauti kubwa ili kusudi bidada huyo naye aweze kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza na huyo mpenzi wake wa kuitwa Robert. Halo mke wangu. Sauti nzito ya kiume ilisikika upande wa pili wa simu ile. Mdada wa mapokezi alikuwa makini kweli kweli kusikiliza sauti hiyo. Mume wangu vipi, uko wapi? Nipo kazini hapa mke wangu. Kazini wapi tena? Kwani mimi wanafanya kazi wapi mke wangu? Si nilikwambia hotelini ama? Mbona sasa tunaulizana maswali ambayo tayari yako na majibu? Sawa, hivi mume wangu hoteli ambayo unafanyia kazi inaitwaje vile? Mbona kila siku unaniuliza maswali kama hayo, lakini leo usimwambie kama upo hapa sawa? Mdada wa mapokezi alimnong'oneza pale Siwema kwamba simwambie kama yeye ameshafika hapa. Leo nini? Mbona umalizi? Mumewe kwenye simu aliuliza vile. Leo nimeona tangazo kwenye TV ndio nikawa najiuliza sijui ndo hapo kwa mume wangu. Inaitwa The Paradise, ni hoteli ya nyota 5 kubwa sana ya kifahari. Nahudumia wateja hapa, nitakupigia baadaye. Alikuwa anazungumza pale tu huyo mumewe wa kuitwa Robert. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.